Ya haki na awape afya njema na umri mrefu wale wote ambao bado walio hai pamoja nasi. Siku zote tutawakumbuka.
Akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar katika uwanja wa Amani, Dr. Shein amesema watendaji hao wa umma kwa kufanya hivyo watakuwa wamevunja sheria ya maadili ya viongozi na kwamba serikali itawachukulia hatua zinazostahiki.
Viongozi wa umma walipewa fomu za tamko la maadili na madeni, za tamko la mali na madeni, na kutakiwa wajaze na wazirudishe fomu hizo kwenye taasisi, kwenye Tume ya Maadili na Uongozi wa Umma si zaidi ya tarehe 31 Disemba mwaka jana. Wale viongozi ambao walishindwa kuwasilisha fomu zao baada ya tarehe 31 Disemba mwaka jana watakuwa wamevunja sheria ya maadili ya viongozi wa umma, na kwa hivyo Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma itawachukulia hatua. Kadhalika, tume itazihakiki taarifa zao zote zilizowasilishwa na viongozi hao wa umma.
Rais wa Zanzibar amesema suala la nidhamu kazini litaendelea kupewa kipaumbele serikalini, huku akiendelea na kwamba itaendelea kuchukua hatua, na tayari wapo watumishi walioondoshwa kwenye dhamana za uteuzi kwa kukiuka maadili ya kazi na wapo waliosimamishwa kutokana na ubadhirifu wa mali ya umma, na kwamba usimamizi wa uwajibikaji litakuwa suala endelevu serikalini. Yana na suala la kudhibiti matumizi ya umma, amesema serikali itaendelea kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima na kwamba fedha za serikali zitaelekezwa katika kuwahudumia wananchi kwa mambo muhimu ya maendeleo na kuwataka watendaji wakuu kusimamia suala hilo.
Nidhamu ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria namba 2 ya utumishi wa umma ya mwaka 2011 na kanuni za kazi. Wapo watumishi walioondoshwa kwenye dhamana za uteuzi kwa kukiuka maadili ya kazi. Vile vile wapo waliosimamishwa kazi kutokana na ubadhirifu wa mali za umma na wanaendelea kuchunguzwa na kushughulikiwa na taasisi zinazohusika. Katika kipindi hiki vile vile serikali imesimamia udhibiti wa matumizi ya fedha za umma kwa kupunguza safari za nje na za ndani kwa watumishi wa umma bila kuharibu au kupunguza kiwango cha kazi. Mikutano, semina, kongamano zote ilifanyika bila wahusika hao kulipwa posho wakati wa saa za kazi. Kwa jumla,
Akizungumzia mafanikio yaliyopatikana katika serikali, amesema yametokana na juhudi za ukusanyaji wa mapato kutoka Januari hadi Novemba 2016, ambapo mapato yaliyokusanywa kutokana na vianzio vya ndani yameongezeka. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.